Tumsifu Yesu Kristo. Shalom. Bwana Yesu asifiwe Kristo. Taifa la Mungu, ninamshukuru Mungu kwa hii neema kwanza, na nimeguswa asubuhi kuomba kidogo pamoja na wewe. So kwa watu ambao pengine kuna changamoto ambazo wanazipitia, ningependa niombe na wewe, lakini before, hakikisha kwamba yale maombi ya pale juu umeomba, pengine Zaburi ya 51 ambayo na washauri kuwa unaisoma kila siku asubuhi na jioni. Unaweza ukasoma Zaburi ya 51 au Rozari ya Huruma ya Mungu. Rozari ya Huruma ya Mungu ni muhimu sana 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 kwa Mkristo yoyote yule. Amina. So nitaenda kuomba na wewe vitu mbalimbali ambavyo Roho Mtakatifu ataniongoza asubuhi hii, na kwa imani ulionayo naamini Roho Mtakatifu anaenda kukugusa. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema zako na rehema zako. Ninaomba toba na msamaha juu ya watoto wako hawa ambao malango ya masaa haya wako tayari kusikia neno lako. Ee Bwana Mungu wangu, mwenye uweza, mwenye nguvu, uliyejawa rehema, ninaomba rehema juu ya mtoto wako huyu. Ninaomba rehema juu ya mtoto wako huyu. Umrehemu e Bwana dhidi ya kila aina ya dhambi, maovu na makosa. Umstahirishe tena kuja mbele zako. Ee Bwana Yesu, kila aina ya changamoto anayopitia, kila aina ya tatizo la kiafya, malango ya masaa haya, ninaachilia damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu. Ninaharibu kila aina ya mipango ya adui, kila aina ya mfumo wa giza ndani ya mwili wake. Ninauvunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninauvunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninauvunja kwa jina la Yesu Kristo. Kila mfumo, kila mfumo. Rakadabakoskedia. Rakadamakonia mandoroboskedia. Rakadabakojelia antebesika. Ninavunja kila mfumo. Ninavunja kila mfumo wa giza kwenye tumbo. Navunja mfumo wa giza. Kila aina ya laana iliyotamkwa juu ya maisha yako. Pengine ni laana ya sehemu uliyozaliwa. Pengine ni laana ya ardhi ambayo unaishi sasa. Malango ya masaa haya ninasimama kama kuhani in the name of Jesus, ninafuta damu kwa damu ya Yesu Kristo kila aina ya laana iliyotamkwa juu ya uzao wako, kila laana iliyotamkwa juu ya tumbo lako la uzazi, kila aina ya laana iliyotamkwa juu ya uzao wako, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kila aina ya laana iliyotamkwa juu ya watoto wako, kila aina ya laana iliyotamkwa juu ya familia yako, malango ya masaa haya ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta, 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 ninafuta. Rekada makonia mando roboskedia makonia. Hiyo laana naifuta, kwa maana katika msalaba hakika Yesu alifuta kila laana, maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule aangikwaye katika mti. Naye Yesu alibeba laana zetu ili sisi tuweze kuwa baraka. Ninafungua hiyo baraka ambayo imeachiliwa kupitia nguvu ya msalaba. Hiyo nguvu ya msalaba iachilie sasa baraka. Hiyo nguvu ya msalaba iachilie baraka kwenye maisha yako. Ninafuta laana kwa damu Yesu Kristo, naachilia baraka kwa ile neema iliyoachiliwa katika ule mti, iliyoachiliwa kwenye ule mti, iliyoachiliwa kwenye ule msalaba. In the name of Jesus, I release the power of the Holy Ghost. Ninaamuru sasa kila aina ya pepo iliyopewa kazi ya kushikilia hiyo laana, iliyopewa kazi ya kuachilia hiyo laana, natuma moto sasa, natuma miale ya moto, naipiga hiyo roho chafu, naipiga hiyo roho chafu, naipiga hiyo roho chafu, kila roho ya maumivu kwenye mwili wa mtoto wako huyu Bwana, ninaamuru malango ya masaa haya, hiyo roho ya maumivu toka, chia, spirit of pain out, spirit of pain out in the name of Jesus, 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 out in the name of Jesus. Kila roho inayopinga watoto wa Mungu asiweze kufunga, hiyo roho inayoleta changamoto nyingi wakati wa mfungo huu, malango ya masaa haya, malango ya masaa haya, ninang'oa hiyo roho chafu, ninang'oa hiyo roho ya usingizi, ninang'oa hiyo roho ya sababu na excuses, ninaharibu na kuiteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya vizingiti, kila roho ya mikwamo wakati wa mfungo huu na maisha ya mtoto huyu, malango ya masaa haya ninatuma moto, ninaamuru kila nguvu za giza ziachie, ninaachilia, ninaachilia hiyo damu, naachilia hiyo damu, damu ya ukombozi, hiyo damu ya ushindi, damu ya ushindi. Chochote ambacho unaona umeshindwa kwenye maisha yako, chochote ambacho umeona umeshindwa kwenye maisha yako, malango ya masaa haya ninatuma damu ya Yesu Kristo, damu iliyoshinda mauti, damu iliyoshinda kila aina ya uovu wa adui, damu iliyoshinda dhambi, damu iliyoshinda kila aina ya chuki, damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu sasa, hiyo damu sasa, hiyo damu sasa, kwenye hilo tatizo unalopitia, ninaachilia damu, ninaachilia damu, ninaachilia damu, ninafungua mlango wa kupitia kwenye hiyo changamoto unayopitia, maana neno la Bwana linasema katika ile Wakorinto wa Kwanza 10:13, hakika Bwana hataacha tujaribiwe kupita kiasi tuwezacho, naye Bwana hakika atafanya mlango wa kutokea. Nami ninasimama kama kuhani, ninaamuru sasa, kokote ambako kwenye maisha yako umeshindwa ni namna gani unapaswa kufanya, malango ya masaa haya ninakuonyesha mlango. Nafungua huo mlango wa baraka, nafungua huo mlango wa baraka, nafungua huo mlango wa mpenyo, nafungua huo mlango wa upenyo, nafungua huo mlango wa breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Ugumu aina yoyote unaopitia, malango ya masaa haya ninafungua mlango wa kutokea, nafungua mlango wa kutokea, nafungua mlango wa kutokea, nafungua mlango wa kutokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mlango wa baraka kwenye maisha yako ufunguke, mlango wa baraka kwenye maisha yako ufunguke, mlango wa baraka, mlango wa baraka. Kila kizingiti kilichowekwa ninaking'oa na kukiondoa. Mathayo 15:13, na kila pando ambalo halijapandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Nami ninasimama kama kuhani, ninasimama kama mtumishi wa Bwana, ninang'oa hilo pando kwenye maisha yako, ninang'oa hilo pando, ninang'oa hilo pando, nang'oa hilo pando, nang'oa hilo pando. Toka pando, ng'oka kwa jina la Yesu. Una mamlaka, ondoka, achia maisha ya mtoto wa Mungu, achia maisha ya mtoto wa Mungu. Maumivu yoyote unayosikia kwenye tumbo, malango ya masaa haya, hayo maumivu ninayang'oa, ninayamuru ondoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Toka maumivu, toka maumivu, toka maumivu, toka chia, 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 toka chia. Maumivu ya kila aina kwenye tumbo, kwenye mgongo. Kuna mtu naona anasumbuliwa na mgongo, anasumbuliwa na mgongo. Malango ya masaa haya, naachilia damu Yesu Kristo kwenye huo mgongo. Moto wa Roho Mtakatifu ukapite kwenye mgongo. Ninang'oa kila aina ya ugonjwa, kansa iliyotamkwa kuwa ipo kwenye pingili za uti wa mgongo. Malango ya masaa haya naiyeyusha kwa damu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo nayeyusha hayo maumivu, ninayafuta kwa damu Yesu Kristo. Huo ugonjwa kwenye mgongo hauko kuanzia leo. Ndiyo malango ya masaa haya, umekuwa ukisikia maumivu ya mgongo na pengine umefikiria ni jambo la kawaida. Malango ya masaa haya ninaamuru sasa, roho iliyokaa kwenye mgongo iondoke na isirudi tena. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia mgongo wake, toka, achia mgongo wake, toka, achia mgongo wake. Malango ya masaa haya, malango ya masaa haya, kila hatima iliyoibwa, kila hatima iliyoibwa kwa watoto hawa, hatima ya elimu, hatima ya uchumi, hatima ya afya, hatima yoyote, hatima ya biashara, hatima ya ndoa. Malango ya masaa haya ninasimama kama kuhani, in the name of Jesus I command, I command, ninaamuru sasa hatima iliyoibwa irudi, hatima iliyoibwa irudi, hatima iliyoibwa irudi. Rudisha sasa hiyo hatima. Wewe adui uliyeshika hatima, rudisha hatima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafuta mikataba mliofunga naye, ninafuta maagano, ninafuta maagano. Masaa malango ya masaa haya, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Rakadamakonia. Naomba tamka maneno haya, nasikia ndani yangu unapaswa kutamka maneno haya. E Bwana Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako. Ninakuja mbele zako nikitambua kuwa kazi yako ya msalaba iliachilia rehema, neema na upendo wako, nami ninaomba unirehemu, unisamehe kabisa. E Bwana Yesu, ninakataa mikataba yote niliyofunga na ufalme wa giza. Ninakataa viapo vyote na maagano yote niliyofunga na ufalme wa giza. E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kwa kufunga mikataba, viapo na maagano. Ninaomba unisamehe kabisa, unisamehe dhambi hii, unisafishe na damu yako, ufute Bwana maagano hayo, maana kuanzia leo siyataki maagano, siyataki viapo, sivitaki mikataba. E Yesu, damu yako ifute kabisa mikataba yote katika ulimwengu wa roho. Unisamehe Yesu, unisamehe Bwana. Leo hii ninakiri kuwa wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hakuna mwingine zaidi yangu, zaidi yako. Asante Yesu, asante Yesu. Sawa, fumba macho, tuendelee kuomba. Kila aina ya mikataba, kila aina ya viapo, kila aina ya maagano yaliyoleta uhalali kwenye maisha ya mtoto huyu, malango ya masaa haya, amekataa mikataba yenu, amekataa viapo vyenu na maagano yote mliofunga. Nami ninasimama kama kuhani kwa damu ya Yesu Kristo, kila muhuri ulioandikwa kama alama ya mkataba, kila muhuri ulio Bandikwa kama alama ya mkataba kwenye maisha yake, kila muhuri uliobandikwa kama alama ya kiapo, kila muhuri uliobandikwa kama alama ya agano, malango ya masaa haya ninatuma moto, nafuta, nafuta, nafuta hiyo mihuri, nafuta hiyo mihuri ya maagano, nafuta hiyo mihuri ya maagano, pengine maagano ya kujiunga katika vilinge, maagano ya kumtumikia shetani. Malango ya masaa haya, haijalishi mihuri hiyo iliwekwa muda gani, akiwa mtoto mdogo au mtu mzima, kwenye ndoto au katika ulimwengu huu, malango ya masaa haya ninafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta, nafuta hiyo mihuri, nafuta hayo maagano, nafuta mihuri ya maagano, nafuta mihuri ya maagano, nafuta mihuri ya maagano, nafuta mihuri ya mikataba, nafuta viapo kwa jina la Yesu. Futika sasa, futika sasa, futika sasa, futika sasa, futika sasa kwa jina la Yesu. Futika sasa, futika sasa, futika sasa kwa jina la Yesu. Futika sasa, futika sasa, futika sasa kwa jina la Yesu. Futika, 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 futika. Maagano ya aina yoyote, ndiyo, maagano ya aina yoyote, maneno yoyote yaliyotamkwa nayo yakawa maagano. Malango ya masaa haya, hayo maneno yaliyotamkwa ukiwa tumboni baada ya kuzaliwa, rakadamakonia, pengine ulijitamkia wewe pia kuwa pengine hutafanikiwa na ikawa ni laana na ukajikuta umejifunga. Malango ya masaa haya ninakufungua sasa kwa ile damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Maneno uliyojitamkia yakawa laana, maneno uliyojitamkia yakawa vifungo, maneno uliyojitamkia, maneno uliyojitamkia ninafuta kwa damu ya Yesu. Maneno uliyotamkiwa na wazazi au watu wowote wale, hayo maneno yakawa laana. Malango ya masaa haya nafuta kwa damu Yesu, nafuta kwa damu Yesu, nafuta, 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 nafuta kwa jina la Yesu. Ninafuta, ndio, nafuta maneno yaliyotamkwa. Laana ya kutamkwa naifuta hiyo laana, naifuta hiyo laana. Ulijitamkia pengine hautapata, pengine ulijitamkia kuwa uhitaji watoto, adui akapata uhalali juu ya maisha yako. Malango ya masaa haya, malango ya masaa haya, malango ya masaa haya, malango ya masaa haya, ninaomba sasa, malango ya masaa haya ninafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno. Rakada makoskedia mandele boskedia, nafuta hayo maneno uliyojitamkia, maneno uliyojitamkia kuwa wewe ni wa kawaida, maneno uliyojitamkia kwamba umezoea matatizo. Malango ya masaa haya ninafuta hayo maneno, ninafuta hayo maneno ambayo yamekuwa laana kwenye maisha yako. Pengine umeshindwa kupiga hatua kwa sababu ya hayo maneno uliyojitamkia. Pengine walikutamkia kuwa hutafanikiwa, pengine ulitamkiwa katika ndoto kuwa ole wako, ole wako, ole wako. Pengine ulitamkiwa kuwa utaona, pengine ulitamkiwa maneno yoyote kwenye ndoto. Malango ya masaa haya ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Pengine baba yako au mama yako alikukataa. Malango ya masaa haya, malango ya masaa hiyo, roho ya kukataliwa, umekuwa ukikataliwa na watu, pengine ukijaribu kuwa urafiki na mtu fulani, lakini unaishia kutengana na huyo mtu. Malango ya masaa haya, hiyo roho ya kukataliwa iliyopandikizwa kwenye tumbo, iliyopandikizwa tangu ukiwa tumboni kwa wazazi wako, malango ya masaa haya ninafuta, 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 ninafuta roho ya kukataliwa. Toka chia, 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 toka chia. Ndio, achia mtoto wa Mungu, achia mtoto wa Mungu, achia mtoto wa Mungu atembee vile ambavyo Bwana amezungumza na amekusudia. Hiyo hatima iliyoibwa, hiyo hatima iliyoibwa, hiyo hatima iliyoibwa. Pengine wahenga wali exchange utajiri na hatima yako. Pengine wahenga wali exchange mamlaka ya giza na hatima yako. Malango ya masaa haya narudisha hiyo hatima, narudisha hiyo hatima. Madhabahu yoyote iliyoshika hiyo hatima, malango ya masaa haya ninakuamuru madhabahu haya, achia hiyo hatima, haya, achia hiyo hatima, achia hiyo hatima, achia hatima kwa jina la Yesu. Achia hatima ya mtoto wa Mungu, achia hatima ya mtoto wa Mungu, kile ambacho alikusudia Yesu anataka afanye. Ndio adui achia, adui achia, adui achia hatima, achia hatima, haya, achia hatima yake, achia hatima yake. Kwenye elimu achia, kwenye elimu achia, kwenye elimu achia, kwenye elimu achia, haya, achia kwenye elimu, achia kwenye uchumi, achia kwenye biashara, achia kwenye uzao. Wewe adui uliyeshikilia uzao wa watoto wa mama huyu, wewe adui uliyeshikilia uzao, wewe adui uliyeshikilia uzao, malango ya masaa haya natuma miale ya moto, napiga hiyo roho iliyoshikilia uzao. Achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao kwa jina la Yesu, achia uzao. Naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye tumbo la uzazi. Haya, achia uzao, haya, achia uzao, haya, achia uzao. Kila magonjwa yaliyotamkwa hospitalini, Pengine wamesema kuwa ni ugonjwa ambao hautaponeka. Malango ya masaa haya ninasimama nikiliita jina la Bwana Yesu Kristo. In the name of Jesus, I command healing now. I command healing now. I command healing now. I command healing now. Kilichozoofu kipate afya, kinachoumia kipone, chenye maumivu kipoe. In the name of Jesus, I command now. I command now. Ninaamuru uzima, ninaamuru uzima katika jina la Yesu Kristo. Rakada makoni ya mando roboskedia. Ninaamuru uzima, ninaamuru uzima, ninaamuru uzima. Kila aina ya udhaifu ondoke, kila aina ya udhaifu ondoke. Malango ya masaa haya ninavunja kila roho za giza katika jina la Yesu Kristo. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Haya ondoka, haya ondoka, haya ondoka. Roho ya giza yoyote iliyokaa kwenye mwili wake, haya achia, haya ondoka, haya ondoka. Roho ya giza ondoka, roho ya giza ondoka, roho ya giza ondoka. Adui ondoka, mapepo ondoka, majini ondoka, majini yaliyopewa kazi ya kuzuia maisha yake. Malango ya masaa haya natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Naomba juu ya miguu, naomba juu ya miguu. Huyo ambaye anasumbuliwa na miguu siku nyingi, malango ya masaa haya, damu Yesu ipite kwenye miguu, damu Yesu ipite kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu. Moto, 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 moto. Achia miguu yake, achia miguu yake. Kila roho ya giza iliyokaa na kushika hatua, haya, achia hatua zake, achia hatua kwenye maisha yake, achia hatua, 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 achia hatua. Rakada makoni ya mando, achia hatua zake, achia hatua zake, ndio kwa jina la Yesu. Achia hatua, achia hatua. Huyo adui ameshika mikono, pengine wakati wa maombi umesikia mikono kama inawasha. Ndio roho yoyote iliyotumika kuiba pesa, iliyotumika kuharibu uchumi, pengine anafanya biashara lakini pesa hazioni. Malango ya masaa haya ninatuma damu Yesu Kristo kwenye hiyo mikono. Damu Yesu ninaitakasa mikono hiyo, ninavunja kila aina ya vifungo. Hiyo kamba uliyofungwa kwenye mikono, hizo kamba ulizofungwa kwenye mikono na miguu, ninakata hizo kamba kwa damu Yesu. Ninakata, ninakata kwa moto, nakata kwa upanga, nakata kwa upanga wa Roho Mtakatifu, nakata, nakata, nakata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika sasa, katika chia mikono, katika chia mikono, katika chia miguu, katika kwa jina la Yesu, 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 katika sasa, katika sasa, katika sasa, achia uzao wake, achia sasa, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia elimu yake, toka achia, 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 toka achia. Rakada makoni ya mando roboskedia. Ratabakana makonia. Rakada bakoskedia malido ojenimoskedi. Lekada makonde belida ande besika. Kila mipango ya giza kwenye maisha yake, kila ramani, kila ramani kwenye maisha yako, kila ramani iliyotamkwa, ndio, in the name of Jesus, nafuta hiyo ramani, hiyo ramani ya uharibifu, hiyo ramani ya giza, hiyo ramani ya nguvu za giza kwenye maisha, ndio ninaifuta hiyo ramani ya uharibifu. Ninaondoa siku za baraa, naweka majira ya furaha katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi uliotumia mwezi, kila uchawi uliotumia mwezi, ndio, kila uchawi uliotumia mwezi na jua, pengine maandamo ya mwezi na jua, malango ya masaa haya, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu, ninapiga radi hilo jini ambalo limepewa kazi ya kusimamia. Pengine umekuwa ukipata changamoto kila baada ya muda fulani, pengine kwenye familia yako kuna watu ambao wamekuwa wakipata matatizo ya kujirudia. Malango ya masaa haya, madhabahu hiyo iliyoinuliwa ili kuwapinga, malango ya masaa haya ninaipinga kwa jina la Yesu. Ninawapinga wanaokupinga, ninawapinga wanaokupinga kwa jina la Yesu. Ninawapinga wanaokupinga kwa jina la Yesu. Achia sasa maisha ya watoto wa Mungu hawa, achia maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja nila zote za giza, ninaharibu na kukata hizo kamba katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Sante Yesu, sante Bwana, ninakushukuru. Malango ya masaa haya ninachomoa kila silaha za adui, nachomoa kila silaha za adui. Neno lako linasema katika Isaya, hakika hakuna silaha yote itakayofanikiwa juu ya watumishi wako. Ninachomoa sasa kwa jina la Yesu Kristo, najifunika na damu ya Yesu Kristo, nikipinga kila roho za upinzani, roho za visasi katika jina la Yesu Kristo. Sante Yesu kwa neema zako, asante Bwana kwa huruma yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.